Kwa majina naitwa Vivian Mteri, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu sasa, nasoma IFM Banking and Finance. Nilianza biashara mwaka 2018 na sikuanza na mtaji kwa sababu niliposhirikishwa hii fursa nilimshirikisha mama yangu, akaniambia kwamba biashara ni nzuri lakini nisome kwanza. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nilikuwa naona hali ya uchumi imebadilika nyumbani na mama ndo mtegemezi wa kila kitu. Nikaamua tu kujiongeza mwenyewe, nikaamua kumshirikisha dada Regina ambaye amenishirikisha hii fursa kwamba mimi nataka nianze biashara lakini sina mtaji. Alinionyesha njia namna gani naweza kuanza hii biashara kupitia social medias na nilizifuatisha, nikazitumia, nikatumia zile orders za wateja kwa kuanzia kama mtaji wangu. Na mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba nimekuwa nikiendeleza kuifanya hii biashara hata kama nasoma, kwa sababu nilishafanya maamuzi kwamba kupitia biashara hii ndio biashara pekee ambayo nitakuwa ninaitegemea hata pale baada ambapo nitamaliza masomo yangu. Na niliamua pia kujiwekea lengo langu kwamba nataka niwe mtegemezi wa kila kitu changu ninachokifanya nikiwa chuo. Kwa hiyo nikaamua kuifanya hii biashara very serious, na nikiwa mwaka wangu wa pili ndo niliweza ku achieve level ya supervisor na nikaanza kujitegemea fully. Yani nikisema kujitegemea namaanisha siombi chochote nyumbani zaidi tu ya ada. Wao wanachojua ni kulipa ada, lakini hivyo vitu vingine sijui kodi, matumizi, umekula, hujala, wao hawajui.
Naomba tumpigie makofi.
Na sometimes pia mimi mwenyewe nimekuwa pia ni mchango mkubwa kwenye familia, kwa sababu pia sijabadilisha tu maisha yangu, lakini nimeanza pia kubadilisha maisha ya nyumbani. Na nikija kwenye swali la kwanza, nawezaje kumanage muda wangu wa kusoma na biashara? Mimi nimejiwekea ratiba kwamba kila siku lazima niiguse biashara yangu. Kwa hiyo sisi IFM hatusomi kila siku. Na mimi pia hata vyuo vingine, hata kama unasoma kila siku lakini hausomi 24 hours. Kwa hiyo mimi siku ambayo siendi chuo nitafanya biashara yangu. Kama niko nyumbani kwangu au nitakuja pale ofisini nitafanya. Au kama nimeenda chuo basi nitapanga hiyo siku kulingana na ratiba ya chuo ipoje. Kwa hiyo kama chuo nitaingia asubuhi, basi jioni ndo muda ambao nitaigusa biashara yangu. Na kwa kufanya hivyo nimeweza kubadilisha pia vitu vingi kama nilivyosema hapo awali, na pia nimeweza kukutana na watu ambao wamenibadilisha pia kimtazamo.